Akitoa taarifa kuhusiana na maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Afya na Usalama Kazini, Mheshimiwa Castico amesema licha ya ukuaji wa sayansi na teknolojia unaoonekana kurahisisha uzalishaji na utoaji huduma, lakini kwa upande mwingine umekuwa ukihatarisha usalama na afya za wafanyakazi hasa kwa wenye umri mdogo. Amesema imebainika kuwa katika miaka ya hivi karibuni vijana wengi wamekuwa wakiajiriwa ama kujiajiri wenyewe bila kufahamu athari za kiusalama na kiafya ambazo wanaweza kukumbana nazo katika shughuli zao za kazi. Hivyo amewataka waajiri kufanya tathmini ya hali hiyo ili kumsaidia mfanyakazi kujua haki na wajibu wake.
Mambo mengi yanayoweza kuchangia hatari za kiusalama na afya kazini kutokana na udhaifu walionao wafanyakazi wenye umri mdogo, kama vile ukuaji wao wa kimwili na kisaikolojia, kukosa uzoefu katika kazi, ukosefu wa mafunzo ya kazi husika, kufanyishwa kazi muda mrefu, mwamko mdogo kuhusiana na hatari zinazohusiana na kazi na uwezo mdogo wa kujadiliana na wanapopelekea kukubali kufanya kazi za hatari au mazingira mabaya ya kazi.
Aidha, ameomba viongozi wa taasisi za umma na binafsi kushirikiana na serikali kuweka mfumo bora wa utawala wa afya na usalama kazini kwa kuzingatia kuwa nguvu kazi kubwa inayotegemewa ni ya vijana.
Na waomba viongozi wa taasisi zote za kazi, ziwe za umma au binafsi, kushirikiana na serikali kuweka mfumo mzuri wa utawala wa usalama na afya kazini. Tuweke rasilimali ya kutosha katika mipango kazi yetu ili kukinga ajali na maradhi kwenye maeneo yetu ya kazi, kwa kuzingatia kwamba nguvu kazi kubwa inayotegemewa ni ya vijana. Zaidi tuwashirikishe vijana wenyewe katika kufanya tathmini ya hatari zinazowakabili katika kazi zao, utoaji wa taarifa za hatari na mwishowe kupanga hatua madhubuti ya kukabiliana na hatari hizo.
Siku ya Kimataifa ya Afya na Usalama Kazini huadhimishwa kila ifikapo Aprili 28 ya kila mwaka, ambapo kauli mbiu kwa mwaka huu ni uwezekano wa wafanyakazi wenye umri mdogo kupata madhara yanayotokana na kazi kwa urahisi zaidi. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.